Hii ni ITV Habari, msomaji wako usiku huu ni mimi Gordon Gondwe. Watanzania nchini wameaswa juu ya kutunza amani yao, kwani wakiichezea amani hiyo haitaweza kurudi kamwe na kamwe. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti zaidi.
Hayo yamejiri baada ya kufanya mahojiano tofauti tofauti na viongozi wa dini na kisiasa hapa nchini Tanzania. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa na haya ya kusema.
Amani ya Tanzania iko mikononi mwetu, na sisi hatutakuwa tayari kumshuhudia mtu yoyote anachezea amani ambaye tunayo, na ni vyombo vyote vya ulinzi kuendelea kulinda kwa haki na kweli.
Naye balozi wetu nchini Cuba, Mheshimiwa Humphrey Polepole, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ni lazima tuangalie Watanzania, tusizungumze na watu tu wakaanza kutuambia sisi, oh, sijui tufanye hivi, sijui hilo mimi kwa upande wangu siwezi kulikubaliana. Kwa hiyo nchi yetu hii ni amani sana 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 sana. Mungu akaibariki na aendelee kuibariki na mbariki Mheshimiwa Rais wetu.
Viongozi wetu wa dini akiwepo Mufti wa Tanzania Mheshimiwa Sheikh Abubakar Zuberi pamoja na Kardinali Pengo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Wakati sasa wa Tanzania kuweza kuangalia kwamba jinsi gani viongozi wa dini watazungumzia kuhusu masuala ya kuweka amani na sio masuala ya kuwagawa Watanzania, kusema hili kusema hili.
Tutengeneze nchi yetu, sio wakati wa malumbano, sio wakati wa kusema kwamba hawa viongozi waungane wagawane. Hili si jambo jema mbele ya Mungu. Nendeni kwa amani.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi Godfrey Monyo wa ITV.
This man. I got the advice from a madman.